Ili mtu ainuliwe, lazima mlango wa kuinuliwa ufunguke juu ya mtu. Ili mtu aende hatua nyingine, yani ili wewe uinuke kutoka kiwango hicho ulicho leo, ni lazima mlango mmoja mwingine ufunguke ili uweze kuvuka hatua au kiwango kingine. Ili upate neema kubwa nyingine unayoitafuta, hautaipata ukiwa katika utu huo wa damu na nyama. Ni lazima uingie ulimwengu wa kiroho kutafuta mlango mwingine ufunguke, maana huo mlango umebeba hatima ya baraka nyingine tofauti na unaoishi leo. Kwa nini tunaweza tukashindwa kumuona Mungu? Ni kwa sababu hatutaki kutembea katika ulimwengu wa roho, kuamini kwamba iko milango katika ulimwengu wa roho inayo operate pamoja na mbingu kwa ajili ya kufungua na kurelease baraka za Mungu. Usipojua kama kuna milango ya kiroho, hautakuja kufikiria kumiliki chochote. Ni mpaka ufahamu wako ufunguke na kujua huu ni mlango ninaenda kumiliki, au umefungwa sintamiliki. Wacha tuone kwa kitabu cha Mathayo 16 kuanzia mstari wa 18, lakini soma 18 na 19. Chap chap. Tuone kuna kitu ambacho nataka nikufundishe. Unapoomba usiombe kama mtu asiyejaa maarifa.
Biblia inasema, nami nakuambia
Ndio. Nami ninakuambia.
wewe ndiwe Petro,
Sikiliza, wewe ndiwe Petro,
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Stop mahali hapo. Wangapi tulishawahi kuomba juu ya malango na tukaomba kupitia hili neno, si ni kweli? Malango yalifunguka. Usipoweza kulisoma Biblia na ukaielewa, sikiliza kitu ambacho ina hide na watu wengi hawawezi kukifungua. Biblia inasema hivi, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga, wala malango hayata. Tunaombaga kufungua malango ya kuzimu kwa mstari upi? 19. Soma.
Biblia inasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Ndio. Ndio. Stop mahali. Kwa nini hatupati? Biblia inasema tunaomba vibaya. Ili Mungu akujibu ni lazima uombe katika akili, ukiwa katika akili. Uombe ukiwa katika roho. Akili na roho pamoja. Katika akili na katika roho ndiko Mungu anajibu. Sikiliza kile amekisema. Moja anamwambia wewe ndiwe Petro. Maana yake hii message ilikuwa ni ya Petro. 19 anasema nami nita, si nimekupa, nita. Maana yake Petro hajapewa funguo bado. Nitakupa wewe funguo za ufalme. Ama ni Biblia yangu ndio imenidanganya? Hebu rudia kusoma.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme.
Kuna neno nita na nime, mambo mawili. Nimekupa funguo za ufalme na nitakupa funguo za ufalme. Kama spiritual ambayo tunalalia, huwa tunaomba kama kwamba tumepewa funguo. Nisikilize. Kile kitu ambacho nakufundisha, huu mlango una funguo yake, na hii funguo ni mimi prophet ndio nilikabidhiwa. Nisipokupa hii funguo hauna mandate ya kuingia kwenye ile ofisi. Ule ufunguo pale ni mimi prophet ndio nilipewa. Nisipochukua nikakupa, hauna mandate ya kuingia kwenye kanisa. Ila mimi sina mamlaka ya geti kubwa uliloingilia, maana funguo za geti la kule mimi sina. Ila yule wa kule hawezi akaingia hapa mpaka mimi nimempa permission ya kuingia, japokuwa kanisa liko ndani ya fence. Kwa hiyo akinizuia nisiingie kanisani, sitaingia, maana yeye ana mamlaka ya ufunguo wa geti, mimi na mamlaka ya funguo ya kanisa na ya ofisi. Sasa kwa nini najaribu kukufundisha mahali hapa? Kuna stance ambazo zinaleta uharibifu wa maombi mpaka tusipewe majibu. Tumepewa, hujapewa. Mtu ambaye amepewa ana mamlaka ya kufungua, ndio amepewa funguo. Moja, anayesimama kwenye madhabahu, mimi nimepewa mamlaka. Sawa, mimi nimepewa mamlaka. Ndio maana ninaweza nikaomba kwa sekunde mtu akawa delivered, kwa sababu nimepewa funguo za kuwafungua watu. Kama nimepewa funguo za kuwafungua watu na kuwabariki watu, niko nazo. Sasa nazungumza juu ya lango katika ulimwengu wa roho. Ule mlango unaotaka ufunguke, sio kwamba unayo funguo kupitia hili neno, no. Lazima Ujue ni mlango upi unaouendea na una funguo ya namna gani. Ni mlango upi unaoendea na funguo ipi uitumie kwa ajili ya kufungua huo mlango. Kipindi mtu mmoja unasema naenda kuingia kwenye ndoa, huo mlango hauhitaji funguo ya fedha, inahitaji funguo ya ndoa. Mlango wa huduma ni tofauti na mlango wa biashara. Mlango wa biashara ni tofauti na mlango wa elimu. Mlango wa elimu ni tofauti ya mlango wa kila mlango una password yake, una key yake. Ili uipate ni lazima ujue key, master key ni ipi. Sasa nakuja kwenye master key. Kuna malango ya kiroho yote yamefungwa, kuna master key ambayo point ni prayer, lakini ndani yake unaweza ukaomba ukaomba vibaya na usijibu. Kitambo uinuke, kuna lango limefunguka la hiyo hatua. Vile unataka kuinuka hatua moja kwenda nyingine, kuna mlango husika lazima ufunguke. Unapotaka kwenda another step, kuna mlango wa hiyo step lazima ufunguke. Unapotaka kupiga hatua ya baraka, kuna mlango wa hiyo baraka lazima ufunguke. Kwa nini kanisa tunabaki? Ni kwa sababu tunafikiri tumefungua malango yote. Mungu hana huo mchezo. Mungu hafanyi huo, kwa sababu hauna maarifa ya kushikilia malango na hauna nguvu ya kuyashikilia malango, kwa sababu kwenye kitabu cha Isaya 61 ile 11 sema semaga na malango yangu yawe wazi daima. Mungu akikufungulia malango daima, wewe unakufa, maana uwezo wa kumiliki vishindo vya mapepo na Freemason huna. Maana malango yakiwa wazi, takataka zinaingia, vumbi linaingia, kuku wanaingia, utaweza kusafisha kila mara. Kwa hiyo unapoomba malango yawe wazi, go specific point kwamba naomba malango yangu yawe wazi for money. Sio tu malango yawe wazi for all. Kuna watu wote naomba malango tu yawe, Baba naomba malango yawe wazi, nisaidie malango yawe wazi. Yakisha kuwa wazi, kuna takataka zitaingia, kuna uchafu utaingia, kuna waiba nyota wataingia, kuna waharibifu wa timu wataingia. Wakishaingia, kwa sababu mlango uko wazi, wakiangalia tu nyota inavuta, watakuja kwako. Na watu tulioharibiwa kwenye maisha ni kwa sababu milango yetu ilikuwa wazi ya baraka. Lakini watu wanaolindwa malango yao yanayolindwa na nguvu za Mungu, uharibifu ni mchache. Kwa sababu gani? Malango Mungu ameyalinda kwa ajili ya baraka zao kesho. Na adui akigusa, mbingu inaanza kupiga kelele. Inapiga kelele kwa namna gani? Katika ndoto inapiga kelele kwa nabii. Sasa angalia, unavamiwa na pepo, nabii ajui wala kwenye ndoto hujui, afu unataka malango yawe wazi, itawezekana? Usije ukafikiri watu wana sustain kwenye biashara, tayari wameyafungua malango kiroho. Sije ukaona watu wanahubiri tayari wameshikilia malango kiroho. La sivyo, kuna malango ya kuzimu yatakupinga, kwa sababu yakikutazama yanaona ni mtu unayehubiri, lakini kwenye malango haujali. Wakisema ameyajua malango, hajayajua. Anataka kuingia kwenye mahali petu kwa sababu gani? Na wakati kwenye malango bado hajashinda, wanaweza wakakuskipu kwenye eneo, ukatoka ukajikuta umechukia eneo, ukakuta umeshindwa eneo. Unayo nguvu, umeitwa, ila ukakosa kufanikiwa kibiashara, kihuduma, kikazi, kwa sababu lango hujataka kulifungua.